Wanangu, hii ni kinga nawapea. Popote mtakapokwenda inaweza kumsaidia. Nadhani mmenielewa.
Ni kweli kaka.
Naumia sana na uchungu mwingi sana moyoni. Nilichofanyiwa sikuamini macho yangu. Hichi ndicho alichofanyiwa, na uchungu sana.
Pole sana. Alafu kwani huyo alichofanyiwa hivyo ni nani yako?
Huyu ndiye yule kakangu ninayemtafuta, na sina kaka mwingine zaidi yake, sina kaka mwingine zaidi yake. Hata ile siku aliponiambia atakuja mjini, moyo wangu ulisita sana.
Kaka, kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo?
Unajua haya maisha ya kijijini yamenishinda sana. Natamani siku moja niende mjini nikatafute maisha ili nipate maisha bora na mimi niweze kulea familia yangu.
Kwanza hapo tuko kwa kazi. Naomba tumalizie malizia hiyo sehemu iliyobakia, alafu tutaenda pembeni kwa kivuli tuongee vizuri.
Sawa kaka, acha kwanza tufanye kazi, hayo mengine ndo yatafuata baadaye. Sawa.
Vipi kaka? Niambie, ni kipi kimejiri? Maana saa zile pale ulikuwa unanieleza ila haviniingia akilini, sababu akili yote ilikuwa kwa kazi. Ni kipi kimekupata ama ni kipi kimekusibu? Naomba unieleze, maana mimi sina kakaangu mwingine zaidi yako. Nisipokusikiza wewe, nitamsikiza nani kakangu? Hebu naomba uniambie.
Ni kweli kaka, maisha ya kijijini ni magumu sana, na muda mwingine hukaa peke yangu nikifikiria, kwani maisha yako hapa kijijini peke yake? Mbona nisiende mjini kutafuta maisha, kujaribu bahati yangu na mimi?
Mdogo wangu, maamuzi yako ni magumu mno, na ukiendekeza, sina kaka mwingine zaidi yako. Naanzaje kukuacha uende mbali na mimi?
Kweli kaka, naelewa. Najua ni vigumu sana kwako wewe kuniacha mimi niende mjini peke yangu. Najua ni ahadi kutoka kwa wazazi wetu, ila kaka, nimechoka kula mihogo na mboga mboga za kila siku. Nataka niende mjini nikale chipsi baga, kuku mayai, vinginevyo. Naamini siku moja na wewe utakuja kuenjoy kaka.
Ingawa ni ngumu kumeza, ila itanibidi nizoee. Kwa vile umeshaamua, sina budi kukupa ruhusa, radhi zangu unazo. Ila kitu kimoja ninachokuhusia, unakoenda mawasiliano ni bora zaidi na ni muhimu zaidi kujuliana hali. Siwajua mimi kakako huku, ukiondoka mbali na mimi huwa sinanga raha. Usio ni mwenye kupoteza mawasiliano. Ni bora kila wakati, kila saa ukinijulia hali, ili na mimi niweze kujua kuwa unaendelea vipi huko unakoenda.
Sana kakangu. Na pia nashukuru kwa kuniruhusu.
Kaka, naona sasa hivi muda umeenda. Vipi, unaweza amudu kuendelea na kazi?
Kaka, mara moja tu pale tunaingia tunamalizia ile sehemu pale na
Mdogo wangu, muda mrefu sana, uko mzima kweli? Kweli? Ndio maana nilijua tu we Simba. Kweli kaka, nafurahi sana kusikia hiyo. Nitashukuru sana pia kwa kunitumanisha hivyo vitu. Asante. Kuwa na wakati mwema. Sawa, sasa nimregeshee mwenyewe simu, baadaye nitakutafuta na yangu. Sawa.
Nilikwambia mara ngapi kama nimekaa kwenye kikao cha wanaume usio unakuja bana, unanikosea, unanishusha hadhi hata kama sikushika simu yako, lakini elewa.
Kwa hiyo mimi kuja kuangalia imekuwa ni makosa. Nisamehe basi kama nimekosea.
Mwanamke gani usiokuwa na heshima?
Dada,
Niachie.
dada, samahani dada, samahani. Kiukweli nimeona alichokufanyia yule jamaa, hakukufanyia haki kabisa, ila samahani.
Asante kaka.
Hivi unaishi wapi?
Naishi hapo mtaa wa pili hapo.
Kama hutojali naweza kusindikiza?
Asante kaka.
Baraka, naona kazi inaendelea vizuri, lakini njoo kwanza pembeni tuongee.
Naam bosi.
Baraka,
Naam bosi.
wewe ni mchapakazi sana, lakini unaendekeza mapenzi katika kazi.
Unamaanisha nini bosi?
Muda mwingi huwa nakuona na Mariam, na nikikuuliza hunipi sababu za msingi.
Ni kweli bosi, lakini usichokijua ni sawa na kiza kinene bosi.
Baraka, unachomaanisha ni nini?
Bosi, mi Mariam ni rafiki yangu sana, na muda mwingine hupata kumfariji kwa sababu anayoyapitia mazito hata kuliko yangu bosi, na ndio maana muda mwingi unatuona pamoja mi na Mariam, ila hatuna mahusiano yoyote bosi, na kuhakikishia.
Ni sawa, unaweza enda ukaendelee na kazi.
Sawa bosi.
Fanya sana bingwa kuchukua mademu za watu. Kwanza karibu wako wewe na Mariam unanitia sana machungu mimi. Sasa kwa taarifa yako, naomba ukae mbali na Mariam, la sivyo nitakuonyesha cha mtema kuni. Sina la ziada.
Na uchungu sana. Haki ya mdogo wangu lazima ipatikane. Hiyo ndo story ya mdogo wangu. Haki ya mdogo wangu lazima ipatikane.
Ah, pole sana, na kwa hili sitalifumbia macho. Lazima haki ya mdogo wako ipatikane na sheria ifuate mkondo wake.